Mkoa wa Ruvuma Brigedia Jenerali Balozi Wilbert Ibuge amewataka Tanzania kuondokana na mfumo kandamizi katika sekta ya elimu, badala yake elimu itolewe kwa usawa kwa maslahi mapana ya taifa. Kauli hiyo amesema wakati akizungumza na wadau wa sekta ya elimu katika hafla ya uzinduzi wa siku ya elimu ya halmashauri ya wilaya ya Songea.
Tuendelee kusisitiziana kutomwacha mtoto yeyote nyuma, na hususan kwa sababu kwa miaka na miongo mingi shida ya jamii zetu zimekuwa zinazoelemea kwenye mfumo dume, zinavyomchukulia mtoto wa kike kuwa yeye ana nafasi ya ukomo huu, hapaswi kwenda zaidi ya hapo. Hilo jitihada, na ninafahamu wadau wengi waliomo humu ni sehemu ya jitihada za kuliondoa. Lakini sasa tunapoendelea na jitihada hizo za kumkomboa mtoto wa kike kwa namna ya kipekee kwamba habaki nyuma, ni lazima tuendelee na jitihada pia za kuhakikisha mtoto wa kiume sasa naye habaki nyuma, kwa sababu hakutakuwa na familia ambayo upande mmoja unaelewa, upande mwingine hauelewi, halafu kategemea iwe familia bora.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Neema Magembe amesema lengo kuu la uzinduzi wa siku ya elimu katika halmashauri yake ni kukuza kiwango cha ufaulu na kuinua kiwango cha elimu kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari.
Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa halmashauri kupitia idara za elimu msingi, lakini kwa kushirikiana na maafisa elimu kata wote, wadhibiti ubora wa shule zetu, wadau wetu wa elimu kutoka Tume ya Utumishi wa Walimu, Chama cha Walimu, walimu wakuu wa shule za msingi na za sekondari, zote za binafsi na za serikali, lakini na maafisa taaluma waandamizi wote, tulifanya vikao vya tathmini ili kuona ni kwa sababu gani na ni kwa changamoto zipi zinazopelekea ufaulu wa wanafunzi wetu kuendelea kushuka takribani kwa miaka mitatu mfululizo sasa. Hali hiyo ilipelekea halmashauri sasa kuona kwamba tunashuka kama halmashauri, lakini tunaivuta wilaya ya Songea nyuma. Hali kadhalika na mkoa na wenyewe tunazidi kuuvuta nyuma badala ya kwenda mbele.
Uzinduzi huo uliambatana na zoezi la kutembelea maonesho ya kitaaluma na ugawaji wa zawadi kwa wanafunzi na walimu waliofanya vizuri kitaaluma.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.